Katika ibada ya Jumapili tarehe 28 Julai 2019, mtumishi wa Mungu Nabii Clear Malisa alitoa ujumbe wa kinabii na kutoa angalizo juu ya ajali ya moto iliyopangwa kutokea ndani ya muda mfupi, ikihusisha kulipuka kwa tenki la mafuta na kusababisha vifo vya watu wengi. Mtumishi wa Mungu alimsihi Mungu ili kughairi mabaya pamoja na kuliombea taifa la Tanzania ili mabaya haya yasije yakatokea. Na haya ndiyo yalikuwa maneno ya nabii.
Nilikuwa kwenye maombi, nikaona chumba kinabadilika, chumba chote kimejaa kama moshi. Ndipo malaika wa Bwana akanichukua, akanipeleka kwenye maono, akanipeleka mpaka katikati ya mji. Nikaoneshwa sheli ya mafuta na nikaoneshwa tanki ya mafuta. Kisha nikaona pepo linatoka kuzimu linakuja na moto kama ule moto ambao watu wakiwa kwenye giza, linakuja namna hii, kisha linawasha yale mafuta pa. Niliona kwenye haya maono, niliona watu wanakaangwa, watu wanakaangwa kama mishikaki, watu wanakaangwa, watu wanakauka kwenye mafuta. Hello. Na nikaona kuzimu wametega chombo, wanakinga damu. Roho Mungu akaniambia, mwanangu, hii kitu inatakiwa itokee Dar es Salaam, lakini kwa kuwa uko Dar es Salaam, nataka upambane nao, uzuie. Tunataka tuombe tukatae roho ya ajali kupitia mafuta. Unajuaje kwamba unasema oh, mimi naenda Morogoro, naenda mkoani wapi? Shetani anaweza akaikimbiza, akaikimbizia nje ya Dar es Salaam. Hello?
A fuel tanker accident in Tanzania that has ended with an explosion and the deaths of dozens of people. There are fears the toll may yet rise after this blast a few hours ago on the outskirts of the city of Morogoro, about 200 kilometers west of Dar es Salaam. Now, pictures from the scene of the blast soon after the explosion. The truck had overturned and crowds of people were arriving to collect the leaking fuel. A short time ago, the local police commander spoke about what happened.
Lakini katika hali ya ghafla.
Unfortunately, fire broke out and burned a lot of people. A lot of people have lost their lives in this incident, over 57. We are continuing to follow up on the items burned and businesses so that we have a conclusive number of those perished, but so far we can confirm 57 are dead.
Nabii Clear Malisa na uongozi wa kanisa la Kingdom Embassy Tanzania Branch unatoa salamu za pole kwa wafiwa wote na taifa kwa ujumla. Pia mtumishi wa Mungu anawasihi Watanzania kuendelea kuomba na kukataa ajali kama hizi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amen.